Uko fresh?
Naam, naam. Alhamdulillah.
Kama una furaha sana.
Ah, kawaida. Ukiwa na afya njema unamshukuru Mungu.
Mashabiki wa Simba mna enjoy.
Hatuna enjoy, tumejipata kipato leta majivuno.
Maana baada ya tarehe 8 kuvuka, maana nilimsikia ndugu yangu Mohamed Makawila alisema katika ajali ya majini ina vitu viwili tu, kuna manusura na maiti. Lakini nyinyi mmeonekana mmenusurika, maana mlitakiwa kuwa maiti.
Nani alitunusuru?
Eh?
Alitunusuru nani?
Tarehe 8 sitakiwa iwe kama ajali ya majini vile.
Sasa hapo alitunusuru nani?
Si mmekimbia mmekula nyoya?
Tumekimbia au mamlaka wameahirisha mechi?
Si nyinyi ndio kwanza kuandika barua?
Sisi tumetupeleka malalamiko.
Si mlisema mchezi?
Ukipeleka malalamiko kwenye mamlaka, mamlaka ikiamua wewe una shida gani? Kama kwa mfano angesema bwana, malalamiko yenu hayana mashiko, leteni timu uwanjani, tungepeleka tusingepeleka?
Wanasema kuwa nyinyi mlivunja kambi kabla ya bodi ya ligi kutoa ile barua ya kughairisha mechi.
Hiyo nadharia au Simba walitoa tamko, taarifa kwa umma?
Tamko si ndio lile wametoa hawachezi.
Yaani kwamba wamevunja kambi. Walitoa tamko.
Watu wa zandani kabisa.
Za ndani ni nadharia nakwambia.
Eh.
Sisi taarifa tunaijua sisi, hatutopeleka timu kwa sababu tumezuiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi siku husika. Na ikiwepo serikali imechangia sisi tusiingie uwanjani kufanya mazoezi. Hata serikali kwa upande gani katika hapa?
Lakini Mwarabu mmefurahi sana mechi kutochezwa.
Tumefurahi vipi na kati mechi lazima ichezwe hii?
Mechi imegairishwa kwanza, mjiandae hapa kati kwanza mambo yakae vizuri.
Imeahirishwa lakini kuchezwa lazima itachezwa. Sema tu haitakuwa na mvuto kama hii ya juzi. Kwa sababu juzi ndio ilikuwa inaenda kuamua hatima ya bingwa wa nchi nani.
Lakini zama ilikuwa inakuja kubwa.
Wewe mtabiri, wewe shehaya.
Wanasema
Wakina nani?
mashabiki wa Young Africans.
Ukipiga ramli mwezi huu unapata ni shirki, unapata dhambi.
Mashabiki wa Young Africans
Ndio wanapiga ramli hao, ndio asili yao uganga.
wanasema kikosi chao kina Pacome Zouzoua, kina Khalid Aucho, kina Max Mpia Nzengeli, kina Prince Mpumelelo Dube, kina Clement Mzize.
Hao majina hata kwenye kanga yapo. Hata kwetu kuna Jean Shaua, kuna Ateba, kuna Nouma, kuna Captain Shabalala, Kapombe, nikuendelea hadi kesho tutakesha.
Wataje. Wataje.
Pimpin Kamara, Chef Ondo Malone.
Kamala wanasema ni majeruhi.
Alidaka alisalim timu tukashinda 2-0, umesahau au ulikuwa hujaanza kazi?
Chefondo Maloni.
Alidaka alisalimu tukashinda 2-0.
Mechi ya mkandaji.
Sijui nani, kumbe unakumbuka alafu unauliza. Alidaka alisalimu timu hiyo imesheni, hao wote waliowataja wapo. Mayele ndani wakachezea mbili za mkwezi.
Lakini sasa hivi Young Africans inaonekana ni bora kuliko Young Africans ile.
Kwa hiyo ile ni bora kuliko hii au hii ndio bora kuliko ile?
Hii ya sasa hivi wanasema ni bora.
Striker wao kachukua kiatu cha mfungaji bora lini? Mayele alichukua.
Ndio anaenda kuchukua Clement Mzize.
Mayele aliipeleka timu finali, hii imefika wapi? Acha kupepesa maneno. Young African bora ni ile ilokuwa na Mayele.
Hii ya sasa hivi simezulumiwa na Mamelodi wanasema.
Hii wamezulumiwa. Kwa hiyo kudhulumiwa kupo.
Msimu uliopita walikuwa wanatakiwa wachukue kombe la CAF.
Kwa hiyo kudhulumiwa kupo. Kudhulumiwa kwenye mpira kupo.
Wanasema wao.
Kwa wao ni watu wa kusema tu, kila siku wanaonewa.
Kwani usikii kama wanasema walionewa mechi na Mamelodi?
Basi na sisi tutawadhulumu, wasipoleta timu tutachukua pointi 3.
Eh? Na kabla ya kutaka pointi 3 hizo, wao wanataka pointi 3 za sasa hivi, mechi ambayo ilitakiwa kucheza machi 8.
Mechi haina referee, haina mechi commissioner, haina wasimamizi wa mechi, haina mtu yoyote. Hizo pointi 3 anakupa nani? Nani anajua kama Yanga alifika uwanjani?
Clip zinaonekana mtandaoni.
Azam mwenyewe analalamika wamepata hasara, hawajarusha matangazo. Nani sasa mwenye ushahidi kwamba Yanga alifika uwanjani? Wewe unayo clip hapo?
Clip zinaonekana
Unayo hapo? Au inaonekana kwenye kitu gani?
mtandaoni. Wewe hujaziona?
Mimi niko mtandaoni sioni.
Wewe hujaona Young Africans waliingia na basi lao?
Mwenye haki ya kurusha wameingia kwanza hapo kwenye basi ndo pazuri.
Gate namba D.
Hapo kwenye basi ndo pazuri. Waliingia geti kuu au geti jingine?
Gate namba D.
Hata si walienda mazoezini hapo. Timu inaingia uwanja wa mazoezi kwenye geti la mashabiki. Hapo walienda kwa ajili ya mazoezi. Na wamefanya mazoezi kama KMC wanavyoenda kufanya mazoezi.
Na bodi ya ligi wametangaza kupanga mechi nyingine ya dabi. Unaona Young Africans wataenda uwanjani, watapeleka timu, maana msimamo wao wao hawatacheza mechi nyingine.
Watapeleka timu. Timu kupeleka lazima watapeleka. Ile taarifa yao ni kama barua ya mwaliko ya harusi tu, hamna chochote pa.
Eh?
Ile barua yao kwamba wachezi sijui nini na nini. Ile ni barua tu kama mwaliko wa harusi, unavoletewa kadi ndo kama vile.
Wewe Mwarabu, msimamo wao haukutishi.
Haututishi, na wasipoleta timu sisi tutapewa pointi 3 na pengine ndo zikatutawaza kuwa mabingwa. Yaani kuleta timu ni lazima walete timu. Wasipoleta timu Simba bingwa.
Hauoni jambo hili sasa linaweza likaleta mgogoro mkubwa na mtafaruku mkubwa kabisa kwenye soka letu?
Upi mgogoro upi?
Kwa sababu Young Africans wao msimamo wao wanasema hawatacheza mechi, na mfano kama hawataleta timu uwanjani na mechi ikiwepo watapokonywa alama. Huoni sasa hilo linaenda kuzua mtafaruku mkubwa kwenye soka letu?
Sasa ili wasizue mtafaruku mkubwa, walete kipigo ijulikane nani bingwa kihalali pale. Maana wasipokuja sisi tutapewa pointi za mezani. Wataishia kusema ubingwa wenu wa mezani, lakini tayari tushachukua ndoo. Kama ubingwa wa kihistoria makando kando kibao.
Lakini jambo hili limeonekana kukubuu. Ukiangalia katika rekodi Young Africans pamoja na Simba mechi zao takriban 7 zimeghairishwa. Umemsikia Thabit Zakaria Zaka Zakazi amesema Simba Sports Club mpaka sasa kwenye dabi amekimbia dabi 3 na Young Africans yeye kakimbia dabi 4. Mfano jambo hili lingetokea kwa timu ndogo kabisa kama Dodoma Jiji au Namungo FC, unahisi mechi ingeghairishwa?
Timu ndogo yoyote akisubutu kufanya hivi ananyolewa mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Ujue hizi klabu mbili hizi ndo zinaendesha siasa ya nchi hii. Klabu hizi mbili ndo zinaendesha maisha ya watu. Yaani klabu hizi mbili zimebeba taswira nzima ya football ya nchi. Wote shangae hiyo namba 6, namba 4 ya Afrika ni Yanga na Simba ndo wanafanya ligi iwe hivyo. Yaani wachezaji wenyewe wanaotoka huko wengi wageni hadi sasa hivi wanasajiliwa sijui Tabora, Singida United, sijui nini, kwa sababu Yanga na Simba ndo wameitangaza sana hii ligi. Lakini hakuna klabu yoyote ukiachilia Simba na Yanga yenye uwezo wa kugoma alafu mechi iahirishwe, hamna.
Vilabu hivi vinaonekana vimeota mapembe.
Na TFF haina meno kuang'ata. Vimeota mapembe na wenye mamlaka pia hawana meno ya kuang'ata kwa sababu wao ndo wanaamua mpira uchezweje. Umo umo TFF kuna mtu Simba Yanga. Mule mule TFF kuna mtu Simba Yanga. Kwenye hivi vilabu vyote 16 hivi. Kwenye vilabu hivi 16 tunavyocheza navyo, wachezaji wenyewe utamkuta huyu Simba huyu Yanga. Huyu anakaza anakaba, mwenzake anasababisha penalti. Alafu timu yake ikishinda anaoipenda anaenda kushangilia chooni.
Tumeshuhudia juzi dabi ya Cairo pale itakiwa kuchezwa Al Ahly dhidi ya Zamalek. Al Ahly aligoma, Zamalek akapewa alama 3 na magoli 3. Jambo hilo sasa likitokea kwetu hapa nchini Tanzania, Young Africans mfano labda anapewa alama 3, Simba Sports au anapewa na alama 3. Unahisi kuna kitu kinaweza kutokea?
Kitatokea kikubwa sana. Nchi itasimama hii. Unajua kuahirishwa tu kwa hii mechi. Story nzima wiki nzima hadi leo story ni hiyo tu. Mechi toka ipite leo siku ngapi? Lakini kuna mambo ya uchaguzi, sijui kuna siku ya wanawake duniani, sijui ushawahi kusikia inazungumziwa? Nakwambia Simba na Yanga ndo wanaendesha maisha, yani soka la nchi hii, yani ndo imebeba kila kitu. Pengine labda kuna jambo lilikuwa linafichwa ikawa ni mpango pia ule ili isintofahamu izungumzike hiki, mambo mengine yanyamaziwe. Si kuna mabwawa sijui ya umeme huko, ushawahi kusikia chochote kinazungumziwa? Ni Simba na Yanga tu. Kwa hiyo hii mechi itapangwa upya na Yanga wanasherehesha, ujue washereheshaji ni kama MC kwenye hii shughuli, ataleta timu uwanjani. Lakini itakuwa mechi haina mvuto kama hii ya sasa hivi. Hii ya sasa hivi ilikuwa ina mvuto sana kwa sababu yoyote atakayemfunga mwenzie alikuwa anaongoza ligi na pengine angeenda kubeba ubingwa kwa ujumla. Lakini mechi inayokuja kupangwa tena, pengine bingwa kashatangazwa, inaenda kuwa nimekufunga mara 5 au nimefuta uteja hujanifunga mara 5.
Unahisi mechi ikipangwa tena mkikutana na Young Africans inaweza ikawa ni rahisi kwenu nyinyi kuliko mechi hii ilivyotakiwa kuchezwa tarehe 8?
Sisi pengine hesabu tutakuwa tushazimaliza, tushazifunga tayari. Wanaweza wakacheza wakina nani wale? Wakina Duchu, wakina Kijili, wakina nani? Shughuli ishaisha, watu watakuwa wako holiday huko, wachezaji washaruhusiwa wakapumzike, au timu inaandaliwa kwa ajili ya mechi ya shirikisho. Ubingwa utakuwa tayari tushatangaza siku nyingi.
Young Africans unampangia Duchu?
Sasa kama tushachukua ubingwa tutumize wachezaji wakati tunazama ile kimbele. Yaani tutampangia Ali Salimu, Duchu, Wakijiri wote watacheza hiyo mechi.
Uogope kufungwa goli 10?
Alafu ili iweje? Ukishafunga 10 nishachukua ubingwa inasaidia nini?
Rekodi.
Naleta kombe la shirikisho, rekodi yako na yangu ipi kubwa?
Ukiwauliza mashabiki wa Young Africans wanakwambia ni bora wakose kombe lakini wasifungwe na Simba Sports Club.
Ndio maana wakatolewa na Mamelodi ili waje kubeba, waje kutufunga sisi. Tunapochukua kombe la Afrika, shirikisho au Champions League, ndo klabu ya kwanza East Africa kuleta kombe hilo Afrika. Airport itasimama
Na unaona Simba inaenda kulichukua hilo kombe.
Inshallah taala, biiznillah. Sisi tunacheza kwa malengo. Yaani sisi tunacheza kwa malengo.
Kila siku tunaishia robo finali, target yetu mwezi huu tufike nusu finali. Tukifika finali ni mechi 4 tu, ukishinda wewe bingwa.
Mwarabu, kabla hamjaenda kulichukua hilo kombe, lakini hapa mna mechi dhidi Al Masry hatua ya robo fainali. Taarifa imetoka jana, uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa muda na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Wewe hili halijakushtua? Maana tunaweza tukakosa kuiona Al Masry, mechi ya Al Masry na Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa.
Haijanishtua kwa muda tuliokuwa nao, marekebisho yatafanyika, mechi itapigwa pale pale. Kwa sababu ile ni moja ya silaha yetu kubwa sana pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa atoki mtu, wao wenyewe Arabu wote wanapaogopa pale. Kwa hiyo jitihada za serikali zifanyike kuisaidia Simba icheze mechi pale. Tukicheza uwanja wengine wote kidogo itatukata.
Tulikuwa hatujawahi kusikia uwanja wa Benjamin Mkapa ukifungiwa. Tumekuwa tukiuamini uwanja wetu ni bora zaidi. Hata timu mbalimbali kutoka Afrika zimekuwa zikija kucheza katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ikiutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa taarifa hii iliyotolewa kufungiwa kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa inatupa picha gani
Inafikirisha kwa sababu mpaka sasa sisi tunajua ule uwanja umefungiwa kwa ajili ya marekebisho. Lakini sasa inakuja taarifa kutoka CAF uwanja wetu haufai kuchezea kwa sababu pichi mbovu. Sasa marekebisho muda wote, ligi maka haichezwi pale. Mechi ya mwisho kuchezwa ni Azam na Simba. Sasa marekebisho yanafanyika kitu gani na uwanja uchezewe? Kuna uhujumu uchumi hapo. Serikali atakiwa iangalie hapo. Sisi tumeambiwa uwanja umefungiwa kwa ajili ya marekebisho. CAF analeta ripoti uwanja umefungiwa ili ufanye marekebisho. Umeona statement mbili tofauti.
katika eneo la pitch?
Kwani uwanja ukifanywa marekebisho inakuwa inachagua eneo gani la kufanya marekebisho?
Wao CAF wametoa barua yao, wamesema eneo la pitch lile la kuchezea ndo lina matatizo.
Ndio nataka nijue kwa hiyo uwanja uliofungiwa ulikuwa unafanya marekebisho majukwaa, vyumba, vyoo au kitu gani? Wa mention kwamba uwanja umefungiwa unafanyiwa marekebisho vyooni au viti au. Sasa unaposema uwanja unafanyiwa marekebisho, sisi tunajua uwanja wote. Na cha kwanza kabisa uwanja ni pichi. Hivyo vingine mbwembwe tu. Watu wanakaa huko mikoani hata kwenye mawe. Uwanja unakuta umezungushiwa fence tu, hauna viti wala majukwaa, mashabiki wanasimama. Sasa ile pichi ndio takiwa ya kwanza kuliko kitu chochote. Au labda ilisharekebishwa, hamna matunzo, hawamwagilii maji, hawafeki nyasi. Inatukata. Yaani mechi ikiahirishwa pale itatukata sana. Wajitahidi hapa, wajitahidi sana mechi ichezwe pale.
Mwarabu nikushukuru sana.
Ikichezwa mechi pale, unanishukuru vipi shehe wangu, bado sijamaliza. Unanishukuru shukuru vipi?
Bado hujamaliza? Endelea.
Mechi ikichezwa pale, Mwarabu mchana kweupe, mbuzi anakula majani, hayupo pale.
Al Masry.
Hayupo pale. Sisi tunaenda Misri mara mbili msimu huu. Tunaenda na Al Masry, tunamfuata tena Zamalek kwao. Mara mbili tunaenda.
Mwarabu mna jeuri?
Usiseme jeuri, kipato tu leta majivuno, iko kipato tu. Wewe ukiona una maadui, ujue baraka za Mungu zimekupitia mbali na wewe. Ukiona una maadui na watu wanakuchukia, Mungu kuna kitu kakupa.
Kwani wewe Simba unachukiwa?
Sasa wewe uone shehe wangu, hilo swala la kuongea hilo tena.
Wewe una maadui? Nani anakuchukia?
Si wengi nyuma mwiko.
Kama nani?
Wengi tu.
Nyuma mwiko anakuchukia mtani wako?
Sasa anataka mafanikio yetu nyuma mwiko. Wewe usikie nyuma mwiko Simba yuko finali, alafu hiyo mechi ya mwisho inakuja kupigwa kwa Mkapa. Tushatoka na Mwarabu kwao tasa, alafu mechi ya mwisho inakuja kupigwa kwa Mkapa, finali shirikisho. Nyuma mwiko atatamani hata tutilie sumu kwenye vyumba pale tusiingie.
Mwarabu nikushukuru sana.
Haya, karibu tena.